Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Sasa Harmonize ameweza kukutana na pacha wake. Kuna mwanadada ambaye hajafahamika kwa jina, lakini tunaelezwa kwamba ni pacha wa Harmonize. Unajua celebrity kibao, yanazungumzia watu mashuhuri huwa baadhi yao huwaga wanakuwa na bahati kukutana na watu wanaofanana na wao, au sio? Kwa mfano Diamond tumeona ameweza kufananishwa na watu kibao, lakini pia tunaona Harmonize sasa hivi tunaelezwa kwamba ameweza kukutana na mtu anayefanana naye, au sio? Amekutana na mtu ambaye ni pacha kama yeye. Ukitazama vizuri unaona pengine labda Harmonize pengine na udada wana undugu. Sasa bila kupoteza wakati, walioona hizo picha na pengine mwenyewe utaziona hapa, wakasema dadake huyu namjua. Wakasema dadake bwana, na sisi turuke naye ni dada yake, au sio? Mwingine anasema kwamba dada yake, wengi wanasema ni dada yake, dada yetu huyo kutoka Tandahimba nao yupo mjini, au sio? Mwingine akasema kwamba nikajua dada yake bao la mkono. Mwingine akasema kwamba da, kumbe hamu mzuri pacha na Nyadundo ni dada yake huyo, ndio kwa wengi umuita dada yake. Sema akamuulize mzee wake vizuri. We Zuma, we kuna kesi yako baadaye. Nasema huyu mdogo wako bana, vyote vifupi, sister habari ya Tandahimba. Mwingine anasema da, dunia wawili. Kwa wengi anasema kwamba huyu mwanadada ni dada yake Harmonize. Kutokana na jinsi wanavyofanana, yani jinsi unavyomuona hapo unaona kabisa kwamba huyu mwanadada macho kabisa ni Harmonize. Hata ukiangalia pua unaona kabisa kwamba wanafanana. Kwa hiyo tunaona Harmonize ameingia katika orodha ya wasanii ambao wamekutana na watu ambao wanafanana naye. Yani kwa mfano ukimwangalia Harmorapa amefananishwa na Harmonize. Tunaona watu kibao pia wameweza kusema kwamba Harmorapa pengine ilikuwa ni ndugu yake Harmonize, lakini sio. Lakini kwa huyu mwanadada wengi wanasema kwamba atakuwa ni dada yake wa damu, yani kwamba pengine wamezaliwa tumbo moja kule Tandahimba. Kwa hiyo wanasema wengine wanasema kwamba huyu atakuwa ni dada yake, au sio? Kwa sababu unajua kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao anafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kwenye hili swala la kufananishwa na watu ni kawaida kwake. Kwa hiyo inawezekana akawa dada yake ama si dada yake. Wewe una maoni gani? Je, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Harmonize kufanana na huyu dada? Je, pengine labda watakuwa na undugu ama itakuwa tu ni kiki za hapa na pale, kwa sababu tunaona mitandao ya kijamii mambo yamezidi kuwa mengi, lakini ukitazama kwa umakini zaidi unaona kabisa wanafanana. Mimi niishie hapo, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Karibu sana, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.